Tumeishia hapo kwamba akawa anakupigia simu anakuambia unatoka, lakini mazingira ukiangalia hayaruhusu kutoka, lakini yeye anakuambia unatoka. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Ndio sasa by Jumanne asubuhi nilikata mawasiliano na karibia kila mtu, kwa sababu nilikuwa naanza sasa kuona kwamba kila mtu anakuambia kitu hicho hicho, kwamba kwa nini usitoke, tafuta namna kutoka, sijui na nini, fuata sijui nini, toka. Nasikia watu wanaanza kutoka. Sasa unavyoambia wewe unasikia watu wanaanza kutoka, sisi ambao tupo pale tunaona kabisa kwamba na tunawasiliana, sio kama tuwasiliani, tunawasiliana wengi sana, network ni kubwa sana. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni ngumu kidogo kuelewa kwamba sasa hapa wanatokaje. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakata mawasiliano na kila mtu. Nakumbuka nilikuwa nawasiliana na baba na mama na mama mchungaji tu. Nilikuwa nimebakia na watu watatu ambao nawasiliana nao, kwamba wazazi wangu na mzazi wangu wa kiroho.
Mzazi wa kiroho.
Kwa hiyo Jumanne hiyo mchana nikawa sasa nafikiri kwamba kwa nini kama mtumishi wa Mungu ananiambia Jumanne hiyo Alhamisi natoka, kwa nini nisimsikilize? Kwamba hata kama ndio naona hali ni ngumu na nini, lakini sio kwamba ni ameamka tu usingizini na kusema hivyo, ni kwamba ameonyeshwa, na kama ameonyeshwa maana yake ni kweli. Kwa hiyo nikaanza kujitafakari mimi kama mimi. Sasa challenge nyingine ilipotokea ni kwamba nikaanza kuongea na wengine ambao wameanza kutoka, walianza kukimbilia kule boda kutoka, wakaanza kuniambia kwamba sisi ndio tumekaribia, ndio tumefika hapa na nini. Changamoto ikaanza kuwakuta kwa sababu walisema kwamba ni wazee, watoto na wanawake kutoka, wale wengine hamtoki na nini. Sisi ambao tumekuja pale kusoma, ambao ndo foreigners, ambao ndo tumeingia pale kusoma, ni watu sio wananchi wa pale, ilikuwa ni ngumu sana kutoka. Kuna boda kama mbili ambazo zilikuwa zinatokea upande wa Poland na nyingine zinatokea Slovakia, Hungary na Moldova. Yaani zilikuwa ndo zimejipanga hivyo kama kwenye ramani. Toke na kwenye ramani unaona kabisa hizo ndo entry points za kuingia na kutoka. Wengi sana ambapo walikuwa wametokea, kulikuwa kuna train ambayo inatokea kuanzia sisi pale mji mkuu, unaichukua treni mpaka ufike kwenye mji wa mwisho ambao umepakana na ile boda, alafu ukifika pale ndio utafute usafiri ufike pale. Kufika pale kulikuwa mna usafiri, inabidi utembee. Walikuwa wanatembea kilomita 10 mpaka 12 mpaka kufika kwenye boda. Kufika kwenye boda wakabaguliwa, wakawekwa pembeni. Kwa wale waliokuwa wanapita ni watoto, wanawake na wazee ambao walikuwa Ukraine. Sasa kipindi vita inaanza ilikuwa ni wakati wa baridi. Kwa hiyo nyuzi zilikuwa ni negative 31, 37 ndio ilikuwa inacheza hapo. Watu wakawa wanakufa kwa baridi, Kwa sababu hujala, bado umefika boda umezuiliwa, unakuta umetembea masaa 8 9 kwa miguu kwenye baridi, umebeba begi lako, umejaribu kujifunika na nini, unatembea, unafika pale boda, unategemea utoke uingie, unaambiwa kaa pembeni, tulia.
Kwa baridi.
Na unaweza kukaa masaa 10, 14 umetulia tu hivyo hivyo. Watu wakawa wanakufa, watu wengi walikufa pale. Lakini kwenye habari hawakuonyeshi. Kwenye habari wanakuambia kwamba misaada inaletwa, wakifika pale boda wanapokelewa na chai na nini. Chai gani? Sisi tunapiga simu tunaambia huyu amekufa, wanatuonyesha video. Kwa hiyo mpaka hapa sasa kwa hiyo unakuta hata ile kiimani kidogo ambacho nilichokuwa nacho ni cha kusema ni labda nianze kuamini inaweza ikatokea, ikafa tena.
Kutokana na mazingira ya wakati huo.
Kutokana na mazingira hayo. Kwa hiyo unakuta sasa unajiuliza, nikitoka naweza nikauawa. Nikijaribu kutafuta njia kupita nikatoka labda, bado tena nikifika boda bado kuna challenge nyingine. Na treni zilikuwa ni chache, sio kama ni nyingi. Kwa hiyo unakuta unaambiwa labda kama saa 2, saa 7, saa 12. Ukienda saa 4 hamna treni. Na treni sio kwamba unafika pale kama una, yani kama vile dada wanavyopanda za maeneo maeneo ya huku. Kwa hiyo unakuta mnagombania ile muingie. Nakumbuka sisi weusi sio kama kule wenzetu. Kwa hiyo unakuta wewe mpaka kwa hiyo unakuta ni challenges zilikuwa ni nyingi sana, nyingi sana hapo katikati za kuingia na kutoka. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku imani ya kusema uanze kuamini kwamba unaweza kutoka Alhamisi, alafu leo ni Jumatatu, sasa hivi ni Jumanne, ni ndogo. Bado ukijaribu kutafuta namna kwamba labda uchanganywe akili kwamba mimi sasa, kwa sababu obviously huwezi ukasema mimi nitakaa, lazima utoke. Kwa hiyo hata ile kufikiria kutoka bado inakuwa ni challenge, ni ngumu sana. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unaishia kukaa unasema sasa hapa nifanye nini? Ndio sasa unarudi sasa kwenye ile neutral state ya mwanzoni kwamba mimi nataka niwe salama tu. Kwa hiyo yani ile akili za kusema nitoke au za kujiunga na jeshi sitaki tena, nataka nikae ndani nitulie.
Inabidi ukae ndani.
As long mimi nitafuata maelekezo na nini nitakuwa salama. Ndio akili yangu yote inajituma. Lakini mama bado ananipigia ananiambia, mwanangu, mimi nimesali tena na nakwambia tena Alhamisi unatoka.
Kwa hiyo ni hapo sasa ndo
Kama umwelewi mtumishi wa Mungu ana yani
humwelewi kwa sababu gani? Unakuta ukichungulia dirishani moshi unawaka na nini, unaona vinachoendelea na sijui milio ya risasi, mabomu, unaona bomu kwa sababu kuna bomu lilipigwa ni yani unaliona, yani tangia linashuka linalipua unaliona. Kwa hiyo kuangalia kitu kile kwa mara ya kwanza, na sio ni movie, hii sio movie, yani unaona mwenyewe, na kwenye simu anakuambia kwamba wewe unatoka na unaona kinachoendelea, yani inakuwa ni ngumu sana kwamba unataka kumwamini, unataka kweli useme kwamba ndio naona sawa na amina, napokea ushahidi na nitafanya hivyo kweli, lakini mazingira hayaruhusu, na sisi kama binadamu tunafuata tu instincts, tunafuata tunachokiona.
Mazingira hayaruhusu.
Kila kitu tunachokiona kinatuambia bwana, sikia huku ni hatari, na wewe unaambiwa huko huko njia ipo, wewe pita.
So.
Kwa hiyo sasa hapo ndo sasa imani inapoanza sasa kujionyesha, miujiza ndo inapoanza kujionyesha kwamba kwenye huo huo ugumu ambao unauona wewe, miujiza ndo inaanzia hapo hapo. Kwa sababu kilichofuatia sikuamini. Sikuamini. Nilizidi kuwa mbishi. Nilizidi kuwa mbishi. Nakumbuka ilikuwa ni Jumatano usiku, na nakumbuka tena, nadhani tuliongea, sio nilikata simu, sikumbuki kilichotokea. Akanitumia tu message akasema, mwanangu, wewe sali, omba, mimi nishasali, kesho naondoka.
Mtumishi wa Mungu yeye anang'ang'ania kwamba siku fulani wewe lazima utoke.
Unaondoka. Nikaangalia ile message ile, kwa sababu nilikuwa sipokei simu wakati huo. Nikasema bwana, mimi ngoja nilale. Una sasa by that time inakuta ushazoea. Kwa hiyo nilikuwa mimi na mwenzangu tulikuwa tupo wawili ambao tumekaa pamoja. Tulikuwa tunashauriana. Sasa sisi wote tumekubaliana kwamba sisi tunatulia tu mpaka tuone vitu vimekaa vizuri na tunaanza kufikiria sasa vingine. Ndio mimi na mwenzangu tulichokubaliana. Sio kwamba Alhamisi, tumekubaliana tu ikifika siku, sio Alhamisi, ikifika tu siku, labda wiki ijayo, labda baada ya mwezi.
Siku.
Na nakumbuka hiyo hiyo Jumatano ile ilikuwa ni asubuhi. No, ilikuwa ni jioni ile ile. Tulitoka, tuliruhusiwa tukaambiwa kuanzia saa 12 mpaka saa ngapi mnaweza mkatoka. Tukatoka tukaenda kutafuta vitu vya kula ili tukae navyo, maana tulikuwa uzuri sehemu tulikuwa tumekaa, yule mwenye ile jumba, mwenye ile makazi alituma wafanyakazi wake wao wanatulisha, kwamba wanapika vyakula wanatupa. Kwao ni mlo mmoja miwili kwa siku, chai labda na mchana au chai na usiku, walau ndio hivyo, kwa sababu walikuwa wanaelewa kwamba hapa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa tukatoka tukaenda tukanunua bidhaa tena, kwa sababu tumeenda kununua vitu vya kutukalisha hata miezi mitatu, kwamba sijui ni mikate, madumu yale makubwa ya maji, sijui nini. Yani tulikuwa tumejipanga kwamba bwana, sisi hatutoki leo wala kesho.
Sisi sio wa kutoka leo wala kesho.
Tumenunua hivi vitu, tumejipanga, tunakaa hapa mpaka vitu. Kwa hiyo hata kama tukikaa mwezi mzima humu ndani, sisi bado tunaweza tukakaa vizuri tu. Kwa hiyo tulikuwa ndio tumejihakikishia hivyo. Sasa miujiza ilipoanza, vitu ambavyo vilivyotokea kuanzia hapo, ndo hapo utakapojua kwamba tofauti ya binadamu na Mungu, kwamba Mungu akikwambia hivi, wewe ukisema hivi, yani itakuwa ni kama Mungu alivyosema.
Na Mungu.
Cha kushangaza sasa, baada ya kununua hivyo vitu tukarudi tena, tukatoka hiyo Jumatano jioni tumenunua hivyo vitu, tuna wakati tunarudi, sasa ni mfuko mkubwa tunashika huku na kule na nini, tunajaribu kuangalia angalia ni hapa huku na kushoto na nini, maana sasa hapo sasa unajua sasa wakati wa vita yani kila mtu anajiangalia yeye.
Hiyo siku gani sasa? Jumatano. Okay.
Kwa hiyo kama ni wizi, kama ni nini, kama nini, yani vyovyote tu vinaweza vikatokea. Kwa hiyo tukawa tunaangalia, tunaona kelele kelele za hapa na pale na nini sehemu zingine tu, yani ule mji ambao ni yani kama vile unasema mara mwisho mimi natoka ilikuwa ni tu barabara, maduka, manini, biashara. Kama sasa hivi natoka naona tu ni mabarricade yamekaa pale, sijui matofali wameweka, sijui senyenge na nini na nini, yani ni kama vile sasa mimi nipo katikati ya eneo la vita. Sio kwamba vita vinatokea sehemu zingine afu mimi naambiwa, hapana, yani mimi nipo ndani ya eneo la vita. Kwa sehemu nayokaa mimi napotembea kote kuna mtu atapita, kuna bomu atarushwa na nini. Kwa hiyo unakuta sasa, alafu naambiwa mtu kwamba kwa hata zile barabara sehemu zingine alafu kwa kuna na ile snow imekava cover na nini. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo najiambia sasa, una wakati wa kurudi pale, maana nasema hapa sasa mama ananiambia mimi Alhamisi natoka. Ambia hapana, labda alikuwa anamaanisha Alhamisi wiki ijayo, mwezi ujao, lakini sio Alhamisi ya kesho. Hii kesho sitoki.
Imani hapo inashindana.
Yaani hapo imani inashindana, nasema mimi hapa labda tulikuwa tuna labda niambia Alhamisi fulani ni Alhamisi aliyoona ninayokuja sio hii hapa. Kwa sababu hamna kitu hata kimoja kimeonyesha kwamba mimi natoka. Sasa Nadhani hapo pia Mungu akaanza kunionyesha kwamba ukianza kubishana sasa na mtumishi wake vitu vinaweza visiwe vizuri kwako. Nimerudi nimeweka hivyo vitu vizuri tu, nimekaa kama kawaida tunaangalia habari na nini. Ikafika kwenye mida ya saa 6 saa 7. Hapo tumeshakula, tumeshashiba, tumetulia, hiyo ni usiku.
Mchana huo. Usiku huo. Okay.
Hiyo Jumatano usiku sasa.
Jumatano usiku saa 7.
Saa 7 hiyo usiku. Sijapaki kitu. Maana mimi nishajiambia sitoki. Hata begi la kusema kwamba leo sasa hivi nichomoke hapa sina, yani nitatoka tu kama nilivyo. Nimevaa zangu tu vitu, nguo zangu za kulala, nimekaa zangu hapo kitandani natulia. Ghafla tukasikia risasi zinaanza kupigwa. Sasa najiuliza risasi hizi risasi zinapigwa, yani nachungulia hivi dirishani naona tu ni usiku, kwa naona tu ile mwanga wa risasi tu zinarukaruka. Nasema ni nini? Kumbe kulikuwa kuna lori la Warusi walikuwa wanalipitisha bomoe hiyo kama vile barricade waliweka hapo na wenyewe waingie kama vile wapenye waingie. Kwa hiyo likapigwa likawakana litundika risasi mpaka nakumbuka lile lori likakaa upande wa kushoto na nini. Alafu hivyo vitu vyote yani ni dirisha langu ni upana kama huu. Hivyo vitu vyote naviona hapa, yani kama vile nina screen yangu mwenyewe ya VIP, naona vitu vinavyotokea hapo nje. Sasa nakumbuka kitu kikaniambia tu inama, yani kama vile acha kuchungulia jifiche. Risasi ikaja ikapiga tofali ambayo ilikuwa imejificha mimi. Kwa hiyo tofali limeshikilia ile risasi ambayo ilibidi sasa initandike mimi, ambayo ilikuwa inaelekea kama maeneo ya shingo. Nikasema Mungu wangu, nachungulia naliona hiyo imenasa pale, kile kirisasi kimenasa pale ambayo sasa ingeniua mimi. Yani hapo tayari ushakufa. Yani akili zote za kusema nabaki zikafutika hapo hapo. Hapo hapo nikasimama, nikaanza kupaki. Nikasubiria kwanza mpaka viishe kule, vikaisha kila kitu na nini na nini hapo, nikamwambia mwenzangu yasikia, tunaondoka kesho. Nikaanza kupaki na paki na paki na paki na paki. Wakati huo sasa hapo hujui ubebe nini ubebe nini, unaweza kubeba soksi moja nyingine umeiacha, ni wewe hujali, akili yako kila kitu kinakwambia unaondoka kesho. Imefika saa 12, simu yangu ya kwanza namwambia mama, mama nipo hapa, nielekeze natokaje. Kama vile yeye ndo ana ramani, wakati mimi ndo najua sehemu gani za kutokea na nini.
Huyo mama mchungaji.
Nampigia mama mchungaji kwamba mama, mimi natoka.
Okay.
Kwa hiyo sasa hapa inakuwaje? Natokaje?
Unatokaje? Yeye yuko Tanzania, wewe uko Ukraine.
Akaniambia yeye yupo Tanzania, mimi nipo Ukraine. Alafu sasa naongea naye kama vile yeye ndo ana ramani. Kwa hiyo sasa mimi sijali, wakati huo sijali, mimi inasema bwana hajawahi
Kwani alikwambia alishai kufika Ukraine? Kusema labda anajua mazingira ya kule.
hajui na nini, kwa sababu wakati huo wengine ndio tunakuja, yani wengi wanakuja kugundua Ukraine ni nchi baada ya kujisikia vita. Lakini wengi sana kwa kama hajui kuna nchi inaitwa Ukraine.
Ya, ilikuwa haifahamu.
Kwa hiyo sasa nimekaa vile nasema sasa hapa natokaje? Wakati tunajaribu kujiandaa kutoka, yule mmoja wafanyakazi wa ile sehemu pale, nikampa funguo, nikaambia naomba vitu vingine nimeviweka hapa, naomba vilindeni, sisi tunataka kuondoka. Akatuambia nyie kama mtaka kuondoka kuna njia fulani hivi mpitie, mtaenda sehemu, mtatembea mpaka mtafika sehemu ya metro. Mkifika sehemu ya metro ni underground, ndio treni zinapopatikana, mtapanda hiyo treni itapeleka mpaka kituo fulani, maana treni inabidi iende hivi, sasa inaanza kurudi hivi, huku ni eneo la vita, itarudi hivi, itarudi hivi chini chini, itafika sehemu, mtashuka, mtatoka, mtavuka upande wa pili, mtatembea mpaka mkutane na sasa na treni kubwa ambayo inaelekea sasa kwenye miji mingine ambayo itatupeleka sasa mpaka mji ambao upo karibu na boda. Kwa hiyo sasa tukasema basi hamna shida, tutafanya hivyo. Nikamwambia mama, mimi naomba tu uendelee kuomba hivyo hivyo, mimi natoka. Mimi nitajaribu hivyo hivyo kuwa careful, nitajaribu kuwa makini, nitajaribu kufanya nini. Nikawapigia wazazi wangu, nikamwambia wazazi wangu mimi naondoka leo. Wakaniambia sawa na nini, Mungu akulinde, amina amina. Tukaanza kutoka. Tumetoka, ilikuwa ni mida ya saa 12 asubuhi sasa hapo. Tunatoka, tunatembea, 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 hamna chochote kama kawaida, ni sisi tu wenyewe. Hamna kitu kingine kabisa. Lakini tunachojua ni kwamba juu ya majengo makubwa makubwa wale watu wa sniper wamekaa. Kwa hiyo sasa sisi tukawa tuna, yani hatukutaka kuonekana kama vile tunakimbia au tupo nini, kwamba sisi ni labda ni watu fulani hivi wa na nini. Kwa hiyo yani tukawa tunatembea tukijua kwamba tuna macho wanatuangalia, lakini sisi hatuyaoni. Kwa hiyo ndio hivyo unatembea ni unaomba, unatembea, unaomba, unatembea, unaomba. Tukafika pale, tumefika pale kwenye metro, kulikuwa kuna walinzi. Wakatuambia tuonyesheni passport zenu. Tukawapa passport zetu, na tukawapa na vitambulisho vyetu, kwa sababu tulikuwa tuna kadi zile za uraia, za kukaa kwamba sisi tutakaa pale na nini, kwa sisi ni kama vile raia wa hapa.
Okay.
Wakaziangalia, wakasema hamna shida, na wakatuambia sasa tokeni hivi, mwendeni pale mtakaa, mtaona treni ipo. Tumefika pale tumekaa, yani ni kama kawaida, watu wamelala, yani sehemu zote za underground zote zilikuwa zimejaa, wamelala na nini. Tukaambiwa kwamba treni haiji sasa hivi, kwa hiyo subirieni. Kwa hiyo tukakaa pale tukawa tunasubiria treni. Treni ikaja, tukaingia. Nakumbuka nilikuwa nimevaa saa fulani hivi, naingia na nini, watu wengi tunaingia ingia, ikavunjika na nini, tukaingia, tumepanda tukasubiria, tukajaa, yani najaa dakika 2 nyingi, yani ndio ujue watu wengi naondoka.
Lakini hiyo ni siku ya Alhamisi, siku ambayo mtumishi wa Mungu alizungumza kwamba unatoka.
Ameniambia naondoka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Welfare TV. Tuko moja kwa moja kwenye kipindi cha ushuhuda, na shuhuda ya kaka Emily inaendelea kuwa nzuri na inaendelea kuwa tamu na inaenda kufika pale ambapo tulikuwa tunatamani tupasikie. Lakini kwa kipindi chote ambacho kaka Emily anazungumza hapa, alikuwa anatembea, lakini imani yake ikiwa ina mashaka. Sawa, mtumishi wa Mungu alimwambia hivi, lakini yeye moyoni mwake akawa anahisi kama kitu fulani ambacho hakiwezekani kutokana tu na mazingira ambayo kama mwanadamu kuna mazingira ukiyaona, hata mtu akikwambia kwamba kuna kitu kinaweza kikatendeka unaweza usiamini. Lakini mpaka tulipofikia hapa kaka Emily ambapo ataenda kutumalizia hii ushuhuda wetu, tunaona kwamba ni siku ambayo mtumishi wa Mungu alipompigia simu akamwambia kwamba naona siku fulani utatoka, ndio siku hii ambayo anaizungumzia hapa kwamba ndio siku ya Alhamisi, na ni siku ambayo kweli aliweza kutoka kwenye eneo moja na kwenda eneo ambalo yamkini linatuonyesha tumaini ya safari yake kwamba yamkini labda mtumishi wa Mungu alichokisema ni cha kweli, lakini mimi siwezi kuthibitisha, ila naomba endelea kuchukua muda wako.